Kama ilivyo ada katika maisha ya mwanadamu, lazima kwenye utafutaji upitie mambo mengi sana mpaka uweze kufanikiwa. Na kama mnavyofahamu, kipindi changu cha Mapito huwaga kinafundisha, kuelimisha na kusaidia jamii. Sasa leo kwenye Mapito ninawaletea mwanadada ambaye safari yake ya maisha mpaka kuja kujipata ilikuwa ni ndefu sana. Anaitwa Lucy Bridal. Niko hapa dukani kwake leo, tumekuja kuzungumza mawili matatu ili binti ambaye uko nyumbani, labda umeweza shule, kijana, mama, unaweza ukachukua kutoka kwake kwa sababu alianza kuanzia chini mpaka kufanikiwa. Mimi naitwa Zalem Adam Tabu ya Njaa, nyuma ya kamera yuko Evans. Kama nilivyowaambia mwanzo, sasa tunaye Lucy Bridal hapa, atajitambulisha majina yake ambayo yanapatikana kwenye kitambulisho chake cha NIDA, alafu then tutaendelea sasa kwenda kumsikiliza. Ni simulizi, maisha yake yalianzia wapi mpaka kufika hapa alipo, alipitia vingapi, kwa sababu katika utafutaji lazima upitie milima na mabonde, alafu ndo baadaye uje ufanikiwe. Lucy, habari yako?
Ndiyo, ni njema kabisa.
Kwa majina yako kamili ukitoa Lucy Bridal unaitwa nani?
Lucy Eladio Iso, jina la biashara Lucy Bridal Solution.
Kumbe Mchaga.
Ndiyo.
Ndio maana umeweza.
Sasa hivi hamna cha ukabila, yaani kila kabila ni wapambanaji. Yes.
Sawa, tukizungumzia ile asilimia 50 kwa 50 ile ya wanawake ambayo tunaenda kuipambania Beijing, wewe unaizungumziaje?
Hakunaga 50 kwa 50. Mungu alikuwa na maana yake kumpa nafasi ya huyu kuwa mwanaume na huyu kuwa mwanamke. Kwa hiyo ukienda kwa 50-50 maana yake unaenda kinyume na mpango wa Mungu na huwezi kushindana na Mungu. Ndiyo.
Sawa Lucy, tupate basi kidogo story ya mpaka ulipofika hapa, ulipoanzia, yale uliyoyapitia, uliwezaje kupambana nayo mpaka umefikia hapa?
Kwanza, ukija kwenye ishu ya urembo, zamani ilikuwa mwanamke akifanya haya mambo ya urembo ni kama zinaonekana ni kazi ambazo za wanawake wa Mbeya, sijui nini. Kwa sababu mimi nilianza kama mtu wa saluni. Na haikuwaga ni ndoto yangu kuja kuwa na kuuza magauni ya harusi au kuwa modo wa mavazi na vitu kama hivyo. Though niliwahi kuwaga na ndoto ya kuwa modo wa kufanya wa kuonekana kwenye matangazo kama kutangaza vitu labda nini. Lakini pia kwenye mavazi haikuwaga ni ndoto. Sema tu ilijitokeza kwenye kujitafuta. Kwa sababu mimi nilianza kama mtu wa saluni, nilikuwa nasuka, nikaenda nikajifunza makeup, kwa hiyo nikaanza kufanya makeup. Kwenye kufanya makeup nikawa ninakereketwa kuona bibi harusi amekuja, amepakwa makeup nzuri, amependeza, lakini anapofikia wakati wa kuvaa gauni ya harusi, yani unaona kuna vitu vimemiss. Kwa hiyo ile kiu yangu ya kutaka kuona watu wanapendeza ndio ilinisukuma mimi kuanza kufanya mambo ya maharusi, kuwavalisha maharusi. Kwa hiyo nilikuwa makabe huko ndani ndani kabisa. Kwa hiyo wakati napaka makeup nilikuwa nakutana na maharusi ambao nakuta wamenunua zile gauni za harusi. Anakuambia mimi nina gauni nilinunua siku ya harusi yangu, naambia basi nipe niwe naikodisha, tunagawana ile pesa tunayopata. Kwa hiyo maisha yalianzia pale, nikaanza kwa kukodisha nguo za watu then tunagawana pasenti. Baadaye nikawa na jimake nanunua, labda mwingine akwambia basi hiyo nguo nipe shilingi fulani mimi nikuachie. Kwa hiyo nikaanza vile. Lakini siku moja nilikutana na dada moja anaitwa Joyce, aliwahi kusoma China. Akaja ni mteja wangu wa makeup. Akaniambia, Lucy, mimi naweza kukuagizia gauni China. Nikamwambia kweli kweli, nikawa nampa pesa na niagizia gauni moja mbili. Lakini siku moja kwenye maisha kila kitu huwa kina sababu. Dada Joyce nilikuwa ameniagizia gauni ya harusi na wiki hiyo ilikuwa ndo hiyo gauni atakuwa kuvaliwa. Kwa hiyo nikawa nimechanganyikiwa, nampigia simu hapatikani. Nilichofanya nikaenda kwa yule agent ambaye alikuwa anamtumia kunifanyia delivery ya mizigo yangu. Nikamuuliza huyu dada nampigia hapatikani, je, kuna nguo nilimwagiza imefika? Nikamwambia nina mawazo kwa sababu harusi ni wiki hii. Yule kaka akaniambia, oh, lakini unaweza kuagiza mwenyewe nguo. Vipi? Akaniambia kuna app ya Kichina inaitwa WeChat.
Akanisaidia kudownload kwenye simu yangu, akanipa namba za Wachina wanaouza magauni ya harusi. Akaniambia unaweza kuwasiliana na hao watu, alafu wao wanakutumia nguo. Nikamwambia sasa mimi siwajui, sijui kuwafahamu, itakuwaje? Akaniambia no, utakachofanya chati na Mchina kila kitu, mkimalizana kwenye kumlipa, kama unahofia utaleta pesa kwangu, mimi nitamlipa Mchina. Kwa hiyo maisha yalianzia pale. Nikipata pesa nampelekea, na mimi naagizia gauni moja. Mchina ananitumia, nachagua, naambia nimependa nisaidie kumlipa. Maisha yameenda, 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 nimeanza kupata nguo 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo wateja wakaanza kuwa wanakuja, nikimwangalia mtu najua namna akivaa nguo hii nikimpamba hivi atapendeza. Kwa hiyo watu wakawa wanapenda. Akija ukimvalisha anamleta mwenzie. Kutokea pale nilikuwaga na rafiki yangu anaitwa Jessica. Wengi wanamfahamu. Tukakaa siku akaniambia Lucy twende China. Nikamwambia tunaenda China, tunaendaje? Nakumbuka aliniita kwa ajili ya kula dina sehemu moja hivi mjini. Kwa hiyo tukawa tumekaa pale, kila mtu ana dari yake. Tukakubaliana tuandike, kila mtu aandike malengo yetu na vitu ambavyo tunatamani. Wakati huo naongelea kwenda China kwenye akaunti na milioni 2 ambayo haitoshi hata nauli, lakini Jesse hakuwa anajua na mimi sikuwa na Jesse, najua Jesse ana shilingi ngapi. Kwa hiyo tumeandika pale, kila mtu akaandika malengo yake, mipango yake na tufanye vipi tunaenda China. Kutokea pale nakumbuka kuna dada mmoja Sinza alikuwaga rafiki yangu, alinipaga namba ya agenti mmoja wa visa. Nilikuwaga na passport imekaa zaidi ya mwaka, haijawahi kupigwa muhuri wowote, lakini nilikuwa nayo kwa imani kwamba kuna siku nitasafiri. Kikawaida watu wengine wanaweza wasiamini, lakini kuna vitu inabidi ufanye kwa imani. Na vitu ambavyo vitakufanya wewe utoke pale ulipo ni vile vitu ambavyo wewe vinakuogopesha kuvifanya. Kwa sababu kama visingekuwa vya kuogopesha kila mtu angefanya. Lakini kitu ambacho watu wanakiogopa ndo sehemu ya wewe kufanikiwa. Kwa hiyo tuliplan kwenda China na hatuna pesa. Tukakubaliana. Nadhani wakati tumeweka mipango ilikuwa kama miezi 2 au 3 baadaye ndo tulikuja kwenda China. Kwamba tukakubaliana kuanzia sasa ni sisi tuna make pesa, chochote tunachokipata kwenye biashara yetu tusinunue chochote. To make tunataka kwenda China. Story ya China ilikuwa ni ndefu sana, lakini tulifanikiwa kwenda China kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Safari ya kwanza ilikuwa ya kwenda China. Sikuwahi kupanda ndege before. Sikuwa na kigezo chochote cha kunifanya mimi kuja kuamini nitapanda ndege, lakini napenda kumwambia kijana mwenzangu ambaye ana mtazamo wa kwamba watu wanaofanikiwa wanahongwa, watu wanaofanikiwa kuna imani ambazo ni za tofauti, lakini nikwambie kama unavyoamini kuna hivyo vitu vingine, pia kuna wanaofanikiwa kwa kufanya kazi kwa bidii na kumwamini Mungu. Na kuna mtazamo ambao jamii yetu imeubeba sana kwa kizazi cha sasa hivi. Watu wanaamini wadada waliofanikiwa wamehongwa, sio wamepewa pesa na mabwana, wamefanya nini. Lakini kwenye mabilionea hakuna mwanamke hata mmoja ambaye amedanga akawa bilionea. Yaani pesa wanazohongwa wanaishia kupata za kula, za kubadilisha mawigi, za kufanya nini, lakini pesa inakaa kwenye mtu mwenye nidhamu na pesa. Hata uhongwe bilioni 1, kama huna nidhamu na hiyo pesa haikai kwako. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye amefanikiwa, maana yake hata awe amepata pesa kwa namna gani, kuna sehemu ana nidhamu na fedha. Kuna sehemu ana mipaka ya kuifanya ile pesa ikakaa kwake. Kwa hiyo
Sawa, hapo kweli tumepata somo. Baada ya kwenda China ukarudi ndo ukafungua biashara, au pale katikati pia kuna vitu vitu ulipitia ndo baadaye ukafungua biashara yako sasa ya kukodisha, yani ni ya kuuza magauni? Na je, wengine wanalamikaga kwenye kukodisha wanapataga hasara. Unakodisha
tunakodisha na kuuza. Hakuna biashara ambayo haina hasara. Hakuna. Na kitu chochote chenye mafanikio lazima itangulize vitu vya kukatisha tamaa. Mimi wakati nimeenda China, mpaka nimefanikiwa kwenda China, nilikuwa na mtaji hauzidi milioni 10. Na hiyo milioni 10 ndio hiyo hiyo ilikuwa ni kila kitu. Lakini nilienda nikiamini kwamba kwa kipindi kile ambacho
milioni 10 hapo pona tiketi.
yani ni mpaka ticket, na ilikuwa ni siri yangu. Yani unakaa na watu ambao wanapiga hesabu za milioni mia ngapi mia ngapi makontena, wewe una milioni 10.
Unaiona hiyo pressure yake. Nilikuwa najifanya kwamba nafanya window shopping kwanza ndo ninunue vitu. Yaani hakuna aliyekuwa anauona mzigo wangu. Nikiununua natuma kwa siri kwenye cargo kwa sababu uko na watu wako na pesa. Alafu wewe umefika kule yani kama unasindikiza. Nakumbuka nilikuwa nafika China kuna watu wananiambia kipindi hicho sipo Sinza, niko Mbezi. Watu wananiambia saluni kwangu ndo hapo hapo nimeweka magauni ya harusi. Watu wananiambia wewe China umekuja kufanya biashara au umetumwa usindikize watu? Kwa sababu sikuwa nafanania watu wenye pesa. Umeelewa? Watu walikuwa wako mijini huko, wako Kariakoo, wapo mikoani, wako wapi wapi, walikuwa wanaonekana wana pesa. Lakini mimi nilimwambia Mungu, hata kama nitakuwa sijatengeneza pesa katika hii, lakini kwangu ni mwanzo mzuri. Hiyo ni kwamba hasara nilopata wakati nimeenda China, nilienda mji mmoja unaitwa Yiwu. Nilienda baada ya kuona magauni Guangzhou, nikayaona, lakini nikaenda mji mwingine unaitwa Yiwu. Nikaenda nikaona maua mazuri sana ya kufunga, ya kushika mikononi kwa ajili ya maharusi. Niliagiza mzigo wa maua, na ule mzigo kwa bahati mbaya ni kwamba Wachina unaenda dukani unachagua bidhaa, alafu yeye anaenda anakuambia uko store. Kwa hiyo baada ya kama ya mwezi atatuma. Aliniwekea maua ambayo yote yanapukutika. Nina chumba kizima kimejaa maua ambayo sikuwahi kuyatumia mpaka leo. Nakumbuka ndo mtaji ambao nilikuwa nadunduliza nianzie nao. Kwa hiyo nilivyotoka kule hiyo nikafanya oda yangu nikamaliza, nikarudi Guangzhou, nikachukua nguo chache sana kwa sababu pesa nyingi niliweka kwenye maua. Nimerudi Dar es Salaam nasubiri mzigo ufike. Ule mzigo umekuja, kila kitu aliniwekea tofauti. Kumbuka ule ni mzigo wa maji ambao huwezi kusema hata unapakia urudishe. Nilivyomtafuta nikamuuliza, mbona umenipa mzigo ambao sio mimi, vitu hivi sikuchagua? Akaniambia rudisha. Kama sio rudisha, unarudishaje? Ni China. Hakunanga meli inarudisha mzigo China. Kwa hiyo na kitu kingine ni kwamba ule mzigo packing pia namna ya kuupaki. Kumbuka sikuwa na uzoefu, sikuwa najua hivyo vitu. Ule mzigo kwenye maji wanapima kwa CBM, wanapima ukubwa wa box. Box ni kubwa, maua yako robo, kaliweka pembeni. Box ni kubwa, maua yako nusu. Kwa maboksi yako nusu nusu, maboksi mengi. Mzigo umekuja, naambiwa mzigo natakiwa kulipia milioni 8. Hiyo ni usafiri tu. Wale watu wa cargo nilikawaambia huyo sio Lucy mimi. Wakaniambia niwe, nikaambia sio mimi, sina mzigo mkubwa hivyo, mzigo wa milioni 8, huo mzigo nilionunua hata ufiki hiyo hela. Wakaniambia huyu ni wewe. Nikamwambia ngoja nije cargo. Nakumbuka nilikuwa na binti mmoja anaitwa sikumbuki jina, rafiki yake Sifa. Nililia. Nilivyoenda nikafungua ile maboksi nikawaambia kwanza mizigo nilotumiwa sio, alafu hii mizigo imewekwa nusu maboksi. Hii hela mnaoniambia bora mbaki na huu mzigo. Kwa hiyo alichofanya yule kaka alionea huruma kwa sababu yeye mwenyewe aliona kwanza mzigo wote ulikuwa hasara. Akaniambia siku nyingine ukitaka kuagiza mzigo nje ongea na mchina wako au paki sehemu moja. Kwa sababu huyu kapaki yani hivyo. Kwa hiyo kwangu hiyo ilikuwa ni pigo, na kwa kawaida ilitakuwa nikate tamaa nisiwahi kurudi tena China. Lakini kwangu nilisema kama nimeikanyaga China, huu ni mwanzo wa mafanikio yangu. Sikukata tamaa. Ule mzigo niliuacha kule kama mwezi na nikaenda kuomba nikaukomboa kwa milioni 3, lakini ule mzigo sikupataga chochote. Nguo zile zilizokuja chache nilifanya matangazo, nikawa na posti, nikatafuta watu wakavaa, nikaposti, nikawa nawalipa. Kweli nilipata pesa. Kuanzia pale chochote nilichokuwa napata nilikuwa na make, kwa sababu uzuri ukishafika China ni rahisi kuwa unaagiza mzigo kwa sababu tayari unafahamiana na wale watu wa maduka. Kwa hiyo nilikuwa nikipata pesa namtumia Mchina, naagiza nguo zinatumwa Dar es Salaam bila mimi kwenda. Lakini nilipokuwa napata pesa basi ilikuwa mimi naenda mwenyewe ili niweze kuchagua kitu ninachokipenda.
Sawa, wewe ni muuzaji wa magauni ya harusi, lakini pia nimeona baadhi ya picha pia we ni modo mwenyewe kwenye hizi nguo. Labda ni uliamua kuuza magauni ya harusi kwa sababu uko hivyo na ukaamua kuwa modo mwenyewe, au kuna kitu gani kilikupelekea mpaka ukafikiria biashara ya magauni ya harusi na kuwa modo mwenyewe?
Kwanza mimi nilikuwa muoga kamera. Yaani hunikuti nikijipiga picha wala nikijiposti mtandaoni. Watu wengi walikuwa before wanafahamu kwa Lucy Bridal, hawajui kumjua Lucy.
Lakini Mungu ana sababu na kila jambo. Kuna wakati mwingine kuna vitu unavipitia, unalalamika, unachukia, unajikatia tamaa, hujui kama ndo Mungu anakupush ukafikie pale ambapo ni lengo. Nilikuwa nawatumia mamodo ambao ni watu maarufu kuwa wanavaa nguo wananitangazia, lakini ilifika mahali wakawa wananisumbua sana sana. Siku moja nimefika China kwa huyo mchina wangu, nikaona gauni moja nikaipenda sana. Akanambia, nikaambia naomba niuzie. Akanambia ipo hii moja tu, nikuuzia sitabaki na sample. Nikaambia nakuomba niuzie, mimi ni mteja wako. Akaniambia sasa fanya hivi, ivai nguo nikupige picha. Nikikupiga picha ili niwe nimebaki na picha hii gauni. Nikaivaa ile nguo. Nilivyoivaa ile nguo, hiyo gauni nimeiweka pale kwenye Instagram yangu pale juu, nimeiweka ni ukumbusho. Nilivyoivaa ile nguo, akaniambia wow, unaona umependeza. Umependeza, wewe ni mrembo, mbona uvaagi? Vaa, vaa nikupige picha. Wakati nipo pale kwenye kioo namwangalia nacheka tu, nikajisnap ka video kadogo tu kwenye kioo. Amenisifia sana, akaniambia vaa hizi nguo upige picha. Nikamwambia sawa, lakini mimi ninaogopa kamera. Yaani sina ule ujasiri wa kusema naenda kujipiga picha kama mamodo nivae. Ijapokuwa wakati hata nikiwa na watumia wale wa mamodo ni kitu ambacho kinanisukuma ndani, namwambia kaa hivi kwa sababu mimi ninajua natamani mteja aone nini kwenye hii nguo. Kwa hiyo ninapojaribu hata kumuelekeza anakasirika, wewe unanifundisha mimi ndo modo sijui nini, lakini mimi nataka mteja aone kile ninachoona mimi. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa ndani yangu, ila sasa namna ya kukileta kwa watu nilikuwa sijui ni kwa namna gani. Ile picha nilikaa nayo kama wiki mbili kwenye simu. Kuna watu nikawauliza, jamani picha eti imekaje? Unapendeza hivyo kwenye gauni, umependeza hii gauni, umependeza, umependeza. Siku nikajikaza nikaipost Instagram. Ile video iliangaliwa na watu wengi kuliko picha zangu zote kwenye peji yangu, na kila mtu alikuwa anani DM ananiuliza, mbona umependeza hivyo kwenye nguo, kwani usio unavaa mwenyewe? Na wadogo zangu hapa wanajua, walikuwa wananiambia dada, hii nguo kila mtu, ile nilikuwa na picha za mamodo kwenye peji yangu, picha za wateja, lakini kila mteja alikuwa anakuja ananionyesha ile picha. Nataka hii ambayo amevaa Lucy. Nataka hii ambayo amevaa Lucy. Ni gauni ambayo nilikodishaga kuliko gauni zangu zote kwa wakati ule. Yaani kila Jumamosi ilikuwa inatoka. Baada ya hapo nilivyorudi sasa, mdogo wangu akaniambia, dada, mbona wateja nguo inatoka sana? Hebu vaa na hii ya pili. Kwa hiyo nikaivaa gauni ya pili. Nikakaa kakabatini chumbani tu kwa sababu tulikuwa tumechukua sehemu ni kama nyumba nzima tunafanya makeup na nguo kule kule. Nikasimama kabatini tu nikamwambia nirekodi. Akanirekodi. Ile nguo ikafanya vizuri. Ilikodishwa sana. Kutokea pale nikajua kumbe mimi mwenyewe naweza kutumika kuonyesha wateja wangu nataka waone nini kwenye hizi nguo. Nilitoka pale nikaenda kukodi hoteli. Nikarekodi nguo zangu zote na sikuwa na mtu wa picha, nilikuwa na rekodi na simu. Nikiona anayerekodi haelewi najirekodi mpaka kwa mwenyewe kwa snap. Nilifanya vizuri. Kwa hiyo ule ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kuwa modo, lakini si kitu ambacho nilikuwa nimeplan kwamba nitakuja kuwa modo wa magauni ya harusi nitakuwa nini. No.
Sawa, kama nilivyoambia leo tunaye Lucy. Magauni yako umesema unakodisha?
Nakodisha na kuuza.
Okay, sawa. Kuna swali nataka nikuulize hapa. Tunafahamu wenzetu wa Kristo, bibi nani marehemu akifariki waga wanavaga suti kama ni wa kiume, na kama ni wa kike basi atavaa shela. Labda wewe ushai kupata labda mteja kaja hapa ana labda ana ndugu yake au mke wake amefariki, anataka kununua nguo kwa ajili ya kwenda kumvalisha marehemu.
Sana. Sisi ni waweke tu sawa wateja wangu.
Rudia kwanza, umesemaje?
Wengi tu, lakini niliweke sawa lisiwape wateja wangu mtazamo tofauti. Kwenye kukodisha, tunakodisha kwa maharusi wetu tu, lakini kwenye kuuza tunauza kwa watu wote. Kama una mtu wako kafa alikuwa anatamani kuzikwa na shela, pia tutakuuzia. Lakini zile za kukodishwa ni za kukodishwa tu, tusije tukawachanganya wateja wangu. Tunaogopa kwenda kwa Lucy Bridal wanauzia hadi marehemu nguo.
Kuna baadhi ya Wakristo ambao sijui inakuweje, lakini mara nyingi sana hasa kwa dukani kwetu Mwanza tunauzia sana. Watu wa Mwanza wengi naona wanapenda kuzika watu na mashela, magauni ya harusi. Mwanzoni ilinipa shida sana, lakini baadaye nilikuja kuona ni kawaida tu, kwa sababu mimi ninauza. Ukija ukinunua nguo kama mteja anavyokuja kununua nguo humuulizi ni ya matumizi gani. Lakini ilikuwa inanipa wakati mgumu kwa sababu mwanzoni wasichana wangu ndo walikutana nazo sana, kwa sababu mimi sikuwa Mwanza. Wananiambia, dada, kuna watu wamekuja kununua gauni hapa lakini ya marehemu, tunaomba nini wapunguzie. Yani nilikuwa sitakagi hata kuuliza sana, naambia wapunguzie wape, kwa sababu nilikuwa naona. Lakini kuna wakati zilikuwa zinanikuta sasa mimi niko mwenyewe. Wakati mgumu ninaokutana nao ni kwamba unajua unapokuja unakuja kununua gauni kama bibi harusi, nitakuangalia, nitakushauri gauni hii ukivaa, ukiweka hivi, ukibana hivi, ukashika ua hili, utapendeza sana, kwa sababu sisi hatukuuzii tu nguo, lakini pia tunakushauri kulingana na muonekano wako. Sasa anapokuja ni mtu ni marehemu, kwanza kumbuka wale watu wana maumivu. Yani chochote unachomshauri unatamani kutafuta lugha nzuri ya hekima ya kumzungumzia yule, yani sijui usimuite marehemu, usimuiteje ili mtu asiumie. Kwa sababu unasema asa marehemu anafananaje, mtu anaanza kulia. Ili ujue umchagulie nguo gani, mtu anaanza kuangua kilio. Kwa hiyo mnajikuta wote mko kwenye ile hali ya maumivu. Kwa hiyo inabidi utafute busara sana namna ya kuongea nao, yani upunguze ukali wa maneno. Kwa hiyo utabidi pale uanze kumwambia, oh, kama alikuwa mnene inabidi uchukue hii tu, ufanye hivi, usimtamke hata ni marehemu ili kuwapunguzia maumivu. Lakini nakumbuka kuna watu ambao waliwahi kujaga wakawa sasa wakati mgumu ni kumshawishi mtu achukue nguo gani, mtu ambaye humuoni, ujue anafananaje, ujui size. Lakini njia rahisi kwa watu kwa marehemu ni kwamba marehemu havalishwagi nguo. Yaani kama ni gauni unaweza yoyote ambayo umeipenda unaichukua, kwa sababu huku nyuma zinachanwa, mtu anaegeshewa tu kwa juu, inakaa vizuri kabisa.
Okay. Kwa hiyo hamna mambo ya kujaribisha.
Hapana, huwezi kumjaribisha marehemu. Ni kwamba unachagua tu gauni nzuri ambayo umeipenda inayoendana endana na muonekano wake, hata kama itakuwa ni ndogo itakuwa kubwa, haina shida, kwa sababu ile si wanaoegesha tu. Na uzuri ni kwamba haangaliwagi mwili mzima. Kwa Wakristo huwa anaagwa tu eneo la uso, kwa hiyo nguo itakuwa tu imeonekana sehemu ndogo.
Sasa hapo kwenye kumwegesha nguo. Sasa wewe si unavalishaga maharusi, labda pengine amenunua nguo, ameenda saluni, ametaka na wewe uende ukamsaidie kuvaa.
Ndio.
Inapofikia swala la sasa limetokea tatizo kama hilo, amekuja kununuliwa nguo, na wewe unaenda kushiriki kumvalisha au inakuwaje?
Kiukweli hiyo ni ngumu. Hatuvalishagi marehemu, yani kwenda huduma ya kumvalisha, kwa sababu mara nyingi kule mochwari huwa wanafanya wenyewe, na kama wanahitaji watu wa familia wa karibu waende, ni watu wa familia wale wa karibu tu ndio wanaruhusiwa kuingia na kumvalisha. Though kwa wenzetu international huko wana hadi ma makeup artist kabisa, kuna watu maalum kwa ajili ya kufanya hizo kazi, lakini sisi hatuvalishi marehemu, ila ukituhitaji pia tunawavalisha.
Kwa hiyo mkihitajika mnaweza kufanya.
Mtulipe vizuri tu, tunafanya
Na makeup bado mnafanya.
makeup, tunafanya kwa maharusi tu. Hatupambi marehemu, maharusi tu tunafanya hiyo huduma ya makeup, tunapamba maharusi na wateja wetu wa kawaida.
Sawa, maswali mawili ya mwisho. Hizi biashara za nguo za harusi zina season, mimi navyojua mimi, kwa sababu kuna kipindi harusi zinakuwa nyingi, kuna kipindi harusi zinakuwa kidogo zimeshuka. Sasa ukitoa sasa kwenye biashara yako ya harusi, yani ya nguo za harusi, pale inapokuwaga season ya biashara ya nguo za harusi imeshuka, huwaga unafanya nini?
Ndio hicho tunachowaambia kwa watu kwamba biashara yoyote ina kufanikiwa na kukosa. Kwa hiyo vitu vinajibalance. Kuna msimu ambayo shughuli sio nyingi, kwa hiyo biashara inakuwa ni low season. Na hiyo ni kwa biashara zote. Hakuna biashara ambayo itakuwa nzuri wakati wote. Ni kwamba tu wewe ujue kujiwekea akiba na kubalance, ili kwamba wakati ambapo umepata sana ije ifidie wakati ambao hujapata, kama ni kulipa wafanyakazi, kulipa kodi, kulipa ma TRA na vitu kama hivyo. Lakini ni kuwa kwa low season na high season ni kwa biashara zote.
Kwa nini unapenda kumshauri mtu akodi nguo kuliko anunue?
Kwangu mimi ninamshauri mtu option ya kukodi na kununua nguo ni the best kuliko nyingine kwa sababu unapokuja kununua nguo kwanza una choice nyingi, yani una option. Una uwezo wa kuiangalia hii sijairidhia, hii nimejaribu haijanikaa vizuri, hii nimejaribu imenikaa vizuri, basi nanunua hii. Au kama ni kukodi, kwenye kukodi faida yake ni kwamba kuna watu wengine haoni sababu ya kununua gauni ya gharama alafu baada ya harusi hana cha kuifanyia. Kwa hiyo na pia option ya kukodi ni nzuri kwa sababu ukija utapata machaguo mengi, utaangalia ni kipi unataka. Unaposema naenda kushona nguo yangu, iwe imetoka vizuri iwe imetoka vibaya, huna option. Labda useme kama utakuwa na muda mrefu utengeneze nyingine, lakini ukija dukani tuna choice nyingi sana za nguo. Ukiangalia hii hujapenda, utaangalia hii hujapenda. Lakini pia faida nyingine ni kwamba ni bidhaa ambazo ziko tayari. Unakuja unaiangalia ubora wake, quality yake, umeipenda, unairidhia, tunafanya biashara, unachukua bidhaa yako unaondoka. Kwa hiyo nadhani hiyo pia inarahisisha kuondoa usumbufu mwingine na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa kununua ni nzuri kwa sababu kuna watu wengine wanapenda baada ya shughuli abaki na nguo yake kama ukumbusho akae nayo nyumbani. Kwa hiyo kwa kununua pia ni nzuri na mtu anapata kitu anachokipenda. Anakuwa ameona vitu vingi akachagua choice yake anayoipenda, kwa sababu na nguo unaweza ukaiona kwenye picha lakini mwisho wa siku isikukae vizuri. Lakini ukija hapa utachagua nguo tofauti tofauti hadi utakayokuwa umeiridhia, imekaa vizuri, quality ni nzuri, tunafanya biashara. Kwa hiyo kwangu mimi nakushauri kukodi na kununua ni the best choice. Sisi kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Lucy Bridal Solution, iwe Instagram, TikTok au hata Facebook, tunatumia Lucy Bridal Solution. Maduka yetu tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam, tupo Sinza Mugabe, lakini tupo pia Mwanza, barabara ya Uhuru Dampo pale tunapatikana Lucy Bridal Solution, na kama zitakuwepo location nyingine tutawajuza, lakini jina ndo hilo, tunatumia Lucy Bridal Solution kwenye mitandao ya kijamii. Tunakodisha na kuuza magauni ya harusi. Uzuri wa kuwatumia Lucy Bridal Solution ni kwamba ukija kwetu unapata full package, yani gauni, kama ni wigi, kama ni makeup, kama ni accessories, kama ni viatu, kama ni robes, yani unakuja Dazali kama ulivyo, unatoka kama bibi harusi. Tuna kila kitu anachokihitaji bibi harusi, mume tu ndo hatuna wa kukupa.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.